Jiji la Dar es Salaam ambalo ni kitovu kikubwa cha uchumi wa Tanzania linatajwa kukua kwa kasi kunakoenda sambamba na malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, hususani lengo namba 11 linalohimiza ukuaji wa miji endelevu na jamii, ambapo suala la ukuaji wa miji kunahimizwa kwenda sambamba na ukuaji wa huduma za kijamii ikiwemo miundombinu ya usafiri. Hii ina maana kwamba wakazi waishio kwenye majiji kama Dar es Salaam wanakabiliwa na changamoto mbalimbali wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kila siku, huku usafiri ukitajwa kuwa moja kati ya changamoto kubwa kwenye maeneo hayo. Katika kutambua umuhimu wa sekta ya usafiri na miundombinu yake kwa ujumla, serikali ya Tanzania imejikita katika kuhakikisha miundombinu ya barabara inaboreshwa ili kufanikisha shughuli za kiuchumi kwenye maisha ya kila siku, ambapo sekta ya usafiri inatajwa kuwa kiunganishi cha sekta nyingi ikiwemo kilimo na biashara. Leo nimekuletea makala inayoangazia maeneo matano yenye maboresho makubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, maalum katika uboreshwaji wa miundombinu ya usafirishaji, ambapo jitihada kubwa zimefanywa katika kuondoa kero zilizokuwa zikiwapata wakazi wa jiji hili. Eneo la kwanza ni eneo la Mbezi Kimara. Hii ni barabara muhimu kwa jiji la Dar es Salaam, ikitajwa kuwa ni lango kuu la kuingilia kwenye jiji hili la kibiashara. Kabla ya maboresho ya ujenzi wa njia 8 unaofanywa na serikali unaofahamika kama Kimara Kibaha, foleni kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa ikianzia hapa, ambapo saa zaidi ya 1 hadi 2 zilikuwa zikitumika kwenye foleni kabla ya kufika kwenye eneo la stendi kuu ya mabasi Ubungo. Kwa kutambua hilo, serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 141.5 katika ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 19.2 ukizinduliwa na Rais John Magufuli Disemba 19 mwaka 2018. Wakati akizindua upanuzi wa barabara hii, Rais Magufuli alisema ifikapo mwaka 2030 jiji la Dar es Salaam linatarajiwa kuwa miongoni mwa majiji matano makubwa barani Afrika. Eneo la pili ni eneo la Ubungo almaarufu Ubungo Interchange. Eneo hili lilikuwa likifahamika kama Ubungo Mataa. Eneo hili ni moja kati ya maeneo muhimu kwenye jiji la Dar es Salaam, likitajwa kuwa lango kuu ndani ya jiji hili la kibiashara, ambapo miongoni mwa mambo ya msingi yanayopatikana katika eneo hili ni stendi kuu ya mabasi ambayo imetumika kwa huduma za usafiri wa ndani na nje ya nchi kwa muda mrefu, huku ikitarajiwa kuhama rasmi kuanzia mapema mwaka 2021, ambapo stendi hiyo kuu ya mabasi ya ndani na nje ya nchi itakuwa katika eneo la Mbezi Luis, ambapo serikali imejenga stendi mpya ya kisasa. Historia ya eneo hili lenye njia kuu nne ikiwemo Mbezi Luis itokayo barabara ya Morogoro, barabara ya pili itokayo maeneo ya katikati ya jiji, barabara itokayo Mwenge na barabara itokayo Ubungo External. Kwa wananchi na hasa watumiaji wa magari waliokuwa wakitumia njia hii inayohusianisha eneo hili, watakumbuka ilikuwa ni jambo la kawaida kupoteza wastani wa saa 2 hadi 3 ukiwa kwenye foleni katika eneo la Ubungo. Hivi sasa ninavyozungumza kwenye makala haya, tatizo la foleni kwenye eneo la Ubungo limebaki kuwa historia baada ya serikali kuja na ujenzi wa mradi ufahamikao kama Ubungo Interchange, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 100 zimetumika kwenye ujenzi huu. Ndiyo, najua unashangaa. Hii ndiyo Ubungo mpya. Hivi sasa suala la foleni la Ubungo Mataa limebaki kuwa historia. Wale ambao mmepata nafasi ya kupita kwenye eneo hili la Ubungo Interchange mtakuwa mashahidi vile ambavyo suala la foleni limebaki kuwa historia. Eneo la tatu ni eneo la Tazara. Hii ni moja kati ya maeneo yaliyokuwa yakitajwa kuwa kero kwa watu waliokuwa wakitumia barabara hii, hasa watumiaji wa usafiri wa anga, kutokana na uwepo wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maeneo haya. Matumizi ya saa 1 hadi 2 kwenye foleni ya eneo hili ilikuwa ni jambo lisilokwepeka kwa watumiaji wa barabara hii. Hivi sasa ninavyozungumza nawe, baada ya maboresho yaliyofanywa na serikali kwa ujenzi wa daraja hili lililopewa jina la daraja la Mfugale uliogharimu takribani dola za Kimarekani milioni 42, ujenzi wa daraja hili kunatajwa kupunguza tatizo la msongamano na foleni na hivyo kuongeza muda wa watu kufanya kazi badala ya kupoteza muda mwingi kwenye foleni kama ilivyokuwa hapo awali. Eneo la nne ni barabara ya Mwenge Morocco. Historia ya ujenzi huu unatajwa kuwa ni moja kati ya alama za mwanzo kabisa kwa serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliamuru fedha kiasi cha shilingi bilioni 4 zilizopaswa kutumika kugharamia sherehe za sikukuu ya Uhuru Disemba 9 mwaka 2015 kutumika kufanya upanuzi wa barabara hiyo ya Mwenge hadi Moroko kwa kuongeza njia mbili za barabara kwa kiwango cha lami. Hivi sasa bila shaka mtazamaji, macho yako yanafurahishwa na kile unachokiona kwenye barabara hii ambayo ilikuwa ni moja ya njia zenye kero kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Eneo la tano ni barabara ya Sinza Tandale. Eneo la Sinza Tandale linapatikana ndani ya manispaa ya Kinondoni, ikiwa ni eneo kubwa linalogawanywa na barabara ya Shekilango katika eneo la Kijiweni, ambapo kuna makutano kati ya barabara ya Shekilango na Magomeni Sinza kupitia Tandale Uzuri. Ujenzi wa barabara hii umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo sehemu ya kwanza inahusisha ujenzi wa barabara ya Bamaga Shekilango yenye urefu wa kilomita 3.7, huku eneo la pili ikiwa ni eneo la Sinza Tandale. Tandale ni moja ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam, ambapo kwa baadhi ya watu ukitaja jina Tandale, kwa baadhi yao watakuwa wamebeba kumbukumbu hasi kutokana na baadhi ya matukio ya uhalifu yalikuwa yakifanyika kwenye maeneo hayo. Suala la wizi na ukabaji lilikuwa ni miongoni mwa sifa za maeneo haya, sanjari na ubovu wa miundombinu ya barabara. Huu ni mwonekano mpya wa eneo la barabara ya Tandale, ukidhihirisha mabadiliko makubwa katika sekta ya barabara zenye mwonekano thabiti, zikiwa na miundombinu ya mitaro pamoja na taa za barabarani zinazoimarisha ulinzi kwa watumiaji wa barabara hizi hasa nyakati za usiku. Kwa hakika hii ni Tandale mpya, si Tandale uliyokuwa ukifahamu enzi zile. Huu ni mjumuiko wa maeneo machache yenye mabadiliko makubwa hapa nchini kwa kipindi kifupi chini ya serikali ya awamu ya tano, ambapo tumeshuhudia maendeleo makubwa wakati Tanzania inatajwa kuingia katika uchumi wa kati. Mtazamaji, kuna mengi mengine ambayo tutaendelea kukuletea kupitia Global TV, ikiwa ni dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano katika kuifanya Tanzania mpya na Dar es Salaam mpya. Jina langu naitwa Lucas Masungwa. Endelea kutazama Global TV Online kwa vipindi bora.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10, na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo, na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East.